Habari za jioni. Nawashukuru sana kiongozi wangu kutokea BMT pamoja na msemaji wangu BABALEVO na katibu wangu Abilina Mayeye pamoja na Justfit pamoja na mtu wangu wa media Sai pamoja na waandishi wa habari wote mlioko hapa mbele yangu.
Sai.
Huwa sipendi sana kuongea, ila bila nyinyi waandishi wa habari hatuwezi kufika mbali. Kila siku kilio changu wanawalilia nyinyi. Mtakavyo kutupeleka kwenye jamii vizuri, ndio jamii itakavyotupokea. Tunajaribu ili kuitangaza nchi yetu iweze kufika mbele zaidi kimataifa, kuonekana zaidi. Kila kitu kimefunguka. Mpira jana Mungu kajalia ndo amefika pale, wamejitahidi. Kwa hiyo na sisi kwa upande wetu kwenye mpira wa mikono au mpira wa basketball tunajaribu na sisi kupiga hatua ili wadhamini waje wengi. Tunajitoa wenyewe ukizingatia na watu wangu watatu akiwemo Abi, Sai na mimi na wengine hayupo hapa ambaye anaitwa Radlaus. Tunajaribu kujichanga ili kwenda mbele, ili kupeleka mchezo huu mbele zaidi. Kwa hiyo tunawakaribisha, kama kutakuwa kuna mwekezaji mwingine ama mtu anataka kudhamini ama kampuni yote ambayo inataka kudhamini, tunawaruhusu waje ili kusapoti, ili kukuza mchezo huu na michezo mingine.
Sasa.
Ila leo sina mengi ya kusema, tunawaahidi kwanza tutafanya vizuri huko Rwanda tunakokwenda. Pia napenda leo nimpongeze ndugu yangu BABALEVO kwa mtoto wake na Levo kufanya vizuri kupata Division 3 kama sikosei ya Division 1 ya 13.
Division 1 ya 13. Wani unataka kumpa 3.
Nikiwa kama rais wa Pazi, tutajitolea kumsomesha mtoto wake kidato cha 5 na cha 6 na kila kitakachomuhusu mtoto wake kulingana kutokana na masomo au kwenye njia zake za kimasomo, Pazi ndio itahusika na kufanya kila kitu.
Okay.
Kwa hiyo ni zawadi yetu kwa Pazi kumpatia BABALEVO.
Nashukuru sana ndugu yangu. Nampeleka Dubai.
Kwa hiyo sina mengi ya kusema isipokuwa tunaomba waandishi wa habari tunapokwenda mbele ama tunapoondoka katika nchi yetu na kuelekea Rwanda, muweze kutusapoti kwa njia moja ama nyingine ili kuwafikishia Watanzania kipi kinaendelea Rwanda, na tuna uhakika tutafanya vizuri. Tumeweka timu zaidi, japokuwa na wao wamejipanga, lakini na sisi tumejipanga zaidi.
Nimeona kuna wachezaji wawili wametoka Marekani.
Na nadhani, natumai hata leo usiku ningependa saa 1 mufike pale airport ili kuwaonyesha Watanzania ni kikosi gani ambacho kinaenda kuwakilisha nchi. Niwashukuru sana, asanteni sana.
Nashukuru sana Rais wa Pazi kwa kumpa ofa mtoto wangu wa kwanza Revocatus ambaye amepata division 1 ya 13. Mimi kiuhalisia sikusoma sana, lakini sijawahi kupata nafasi yoyote za juu juu huko. Nilikuwa ni 73, 81 ndio nafasi zangu, lakini level tangu mdogo amekuwa nafasi zake ni wa kwanza, wa pili, wa tatu. Lakini this time amenitoa kimasomaso mtihani wa form 4 kwa kupata division 1 ya 13, na Rais wa Pazi kazungumza video hii, nitampa level aangalie aone namna ambavyo na yeye anaweza kujifunza kucheza huu mchezo wa basketball, kwa sababu kama Pazi watamsomesha, watampa nafasi, na plani yangu ilikuwa ni kumpeleka mtoto akasome chuo Dubai. Kwa hiyo naamini kwa namna moja au nyingine sitowaachia Pazi kama wanavyosema, kwa sababu mtoto ni wangu, lakini mchango wa Pazi utanisaidia kuweza kupush. Ilikuwa lengo nimpeleke Dubai au Canada, ndio alikuwa anachagua yeye aende akasome.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.